Mpenzi mtazamaji, ni kwamba kisunzi kimeonekana kuendelea kuhusiana na usalama wa wazee katika kaunti ya Kilifi, huku sasa mbunge wa Ganze Teddy Mwambire akiwataka wadau kuwapa hifadhi.
Zomolo Wanje anatuarifu zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo mbunge wa Ganze Teddy Mwambire anawataka wadau mbalimbali katika kaunti hii kuwaelekeza washukiwa wa uchawi kwake ili kuhakikisha kwamba wanahifadhiwa na kusalia salama.
Niko na sehemu ya kuweka wale watuhumiwa wa uchawi, mimi peke yangu. Kwa hivyo tafadhali, ukiona yeyote amekuja mahakamani na ametuhumiwa, unajua akirudi atauawa, wewe niitie tu niletee.
Fauka ya hayo ni kwamba anaitaka idara ya mahakama kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanashukiwa kuwa wachawi na kuelekezwa mahakamani kuwaelekeza katika eneo bunge lake ambako anahifadhi ya washukiwa wa uchawi katika eneo lile.
Lakini sisi huongea nao, tumewajengea mahali. Kwa hivyo hata hakimu wetu, ukiona mtu anaambiwa ni mchawi na hana mahali kwa kwenda, wewe nielekezee kwangu.
Haya yanajiri huku kamati ya usalama sambamba na mashirika ya kijamii katika eneo hili kutangaza kuwa jumla ya washukiwa 30 wa uchawi wameuawa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
Ni mauaji ambayo yanatatanisha kabisa. Ukiona mzee shingo yake imeweza kukatwa na kichwa kimetobolewa, ni jambo la kusikitisha sana kuona anauliwa katika hali ya kinyama kama hicho.
Kuna sheria inakubali mtu kutoa uhai wa mtu na ni hatia ya kuua mtu ovyo ovyo.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.